Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Dar es Salaam Young Africans wamekataa kuwa wanyonge kama ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club walikubali kuwa wanyonge wa Mashujaa Football Club kwa kupoteza mchezo wa hatua ya 16 bora. Young Africans wao wamekuwa timu ya nane kutinga hatua ya robo fainali na timu ya mwisho kuingia hatua ya robo fainali ya CRDB Bank Federation Cup. Young Africans baada ya kuwacharaza Dodoma Jiji goli 2-0, mzee wa Jambia Wilson ORUMA anasema super driver, super clean striker, super Clement Mzize, unaacha watu wanazungumza, halafu wewe unaenda kujibu kiwanjani namna hii. Professional performance nyingine kutoka kwa Young Africans. Mechi dhidi ya Dodoma Jiji, hii ni mechi ya Francis Baraza, huwa ni ngumu kwa sababu ni super imposing physical team kwa kiasi kikubwa, lakini kwa aina ya wachezaji Young Africans ambao wanacheza kwa passion, wanajua wajibu wao kwa wananchi na wanawajibika, ni ngumu kuwazuia kufanya vitu vyao. Dodoma Jiji walipata nafasi ya angalau kuyafanya maisha kuwa magumu kupitia mkwaju wa penati, lakini Idi Kipagwile kamwogopa Djigui Diarra. Swali pekee kubwa ni kwamba kuna timu ya kuwazuia tena msimu huu? Wananchi wasichukue kila kitu. Na hivi kati ya kutinga robo fainali na kurejea Dr. Khalid Aucho, ipi inafaa kuwa mkono wa Idi? Young Africans baada ya kuwacharaza Dodoma Jiji, Wilson ORUMA anawasifia na kusema ya kwamba kati ya wao kutinga hatua ya robo fainali na kurejea kwa Khalid Aucho, nani anafaa kuitwa mkono wa Idi? Kumbuka ya kwamba mechi na kituo kinachofuata kwa Young Africans tarehe 20, mahesabu yao ni dhidi ya Simba Sports Club, dabi ya Kariakoo, dabi ya watani wa jadi, mechi ngumu kwenye ligi kuu ya Tanzania bara zinapokutana timu hizi mbili, lakini Simba alichukua 5-1 msimu wa raundi ya kwanza msimu huu. Je, watafanikiwa kulipa kisasi ama wataendelea kukutana na dhahama kutoka kwa Young Africans ambao wanaonekana kuwa na kikosi bora na timu bora ndani na nje ya uwanja? Wachezaji wao wanapambana. Je, ni msimu mwingine wa mashabiki wa Simba kwenda kulia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa? Kwa maana wachezaji wao watakuwa sasa wamerejea, akina Yao Kouassi Attohoula na Pacome Zouzoua. Hawa ndio watu ambao walimaliza dabi iliyopita. Ndicho anachokisema Wilson ORUMA baada ya Young Africans kuingia robo finali ya CRDB Bank Federation Cup, Simba wakiwa wametupwa nje. Je, nini maoni yako? Asante na bye bye. Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Dar es Salaam Young Africans wamekataa kuwa wanyonge kama ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club walikubali kuwa wanyonge wa Mashujaa Football Club kwa kupoteza mchezo wa hatua ya 16 bora. Young Africans wao wamekuwa timu ya nane kutinga hatua ya robo fainali na timu ya mwisho kuingia hatua ya robo fainali ya CRDB Bank Federation Cup. Young Africans baada ya kuwacharaza Dodoma Jiji goli 2-0, mzee wa Jambia Wilson ORUMA anasema super driver, super clean striker, super Clement Mzize, unaacha watu wanazungumza, halafu wewe unaenda kujibu kiwanjani namna hii. Professional performance nyingine kutoka kwa Young Africans. Mechi dhidi ya Dodoma Jiji, hii ni mechi ya Francis Baraza, huwa ni ngumu kwa sababu ni super imposing physical team kwa kiasi kikubwa, lakini kwa aina ya wachezaji Young Africans ambao wanacheza kwa passion, wanajua wajibu wao kwa wananchi na wanawajibika, ni ngumu kuwazuia kufanya vitu vyao. Dodoma Jiji walipata nafasi ya angalau kuyafanya maisha kuwa magumu kupitia mkwaju wa penati, lakini Idi Kipagwile kamwogopa Djigui Diarra. Swali pekee kubwa ni kwamba kuna timu ya kuwazuia tena msimu huu? Wananchi wasichukue kila kitu. Na hivi kati ya kutinga robo fainali na kurejea Dr. Khalid Aucho, ipi inafaa kuwa mkono wa Idi? Young Africans baada ya kuwacharaza Dodoma Jiji, Wilson ORUMA anawasifia na kusema ya kwamba kati ya wao kutinga hatua ya robo fainali na kurejea kwa Khalid Aucho, nani anafaa kuitwa mkono wa Idi? Kumbuka ya kwamba mechi na kituo kinachofuata kwa Young Africans tarehe 20, mahesabu yao ni dhidi ya Simba Sports Club, dabi ya Kariakoo, dabi ya watani wa jadi, mechi ngumu kwenye ligi kuu ya Tanzania bara zinapokutana timu hizi mbili, lakini Simba alichukua 5-1 msimu wa raundi ya kwanza msimu huu. Je, watafanikiwa kulipa kisasi ama wataendelea kukutana na dhahama kutoka kwa Young Africans ambao wanaonekana kuwa na kikosi bora na timu bora ndani na nje ya uwanja? Wachezaji wao wanapambana. Je, ni msimu mwingine wa mashabiki wa Simba kwenda kulia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa? Kwa maana wachezaji wao watakuwa sasa wamerejea, akina Yao Kouassi Attohoula na Pacome Zouzoua. Hawa ndio watu ambao walimaliza dabi iliyopita. Ndicho anachokisema Wilson ORUMA baada ya Young Africans kuingia robo finali ya CRDB Bank Federation Cup, Simba wakiwa wametupwa nje. Je, nini maoni yako? Asante na bye bye.